Isha isha. Isha isha dada. Tunataka klabu bingwa. Klabu bingwa Afrika aje Mamelodi, aje nani yeyote yoyote yule. Robo tushavuka. Nusu finali tunaenda tunachukua kombe.
Kombe mnakuja nalo.
Tunakuja nalo. Aje Mamelodi. Aje Mamelodi yoyote yule.
Yanga ni moto wa kuotea mbali.
Moto.
Linakuja hapa. Kombe la kafu linakuja hapa. Tutakuja kuonana hapo, utanioji.
Baada ya kufunga Ihefu sasa.
Sio baada ya kuifunga Ihefu. Yanga ina historia kubwa dada. Tumefunga klabu zote hizo tano tano, si ndio? Hapa Tanzania hamna timu ya kucheza na sisi. Au Mamelodi sio Mamelodi tu. Yeyote ataichanganya CAF sasa hivi anakula tano. Mwarabu alikula 4 hapo, si unaona? Sasa tunaingia hapo wanakula 5-5, si ndio? Kombe tunakuja nalo. Tutakutana siku hiyo.
Tano dozi ndogo. Tarehe 8 mwezi wa 4 tutapiga mtu 10. Tunampiga mtu 8. Na wajiandae. Hii ni salamu. Ili uwe bingwa lazima ushinde goli nyingi. Na ili uheshimike hapa mjini lazima umpige mtu goli nyingi. Ukianzia mtani, jirani, marafiki zake wote. Kwa hiyo wasichekane. Wote tumepiga 5, 3, 4. Hamna mtu aliyopona goli moja zaidi ya Namungo. Lakini tumeenda kwake tukampiga 3. Kwa hiyo wajipange, ikiwezekana kama wanataka waungane ili wapunguze hizo goli.
Kina nani waungane sasa?
Wao waungane ambao tumewapiga 5-5 ili wapunguze idadi ya magoli, wapunguze idadi ya pointi, kwa sababu trip hii hamna mtu wa kutuzuia ubingwa.
Ubingwa wenu tena.
Nisikilize, trip hii hamna mtu wa kutuzuia ubingwa. Tarehe 17 napiga Azam, tarehe 8 natangaza ubingwa kwa Simba kwa goli 8.
Unapiga 8?
Napiga 8 kwani?
Simba huyu mbona kasajili vizuri tu.
Huyu wale mabeki ambao wanaanguka wenyewe anasema ameumia. Wewe dada, angalia Yanga. Mimi nakwambiaje, Manchester akitaka kupata maendeleo wamchukue engineer. Ni mtu wa mpira ndio atapata maendeleo kama ya Yanga.
Leo mmetoka mna furaha sana.
Kila siku si furaha ipo, ila huwa tunakuja kuisupport timu. Leo furaha imezidi sana kwa sababu wale EF wanaongea sana. Wanajua Yanga wanaiweza. Sisi hatuwezi na mtu yoyote. Ile mechi ya siku ile tulikuwa plan B. Umeelewa?
Plan B ukimaanisha nini?
Tulianzisha wachezaji ambao wanatoka wako chini ya kiwango. Kwa sababu
mnao wachezaji ambao wako chini ya kiwango Yanga mnao.
Tunao hapo wengi wako chini ya kiwango, tukafungwa, tukawaambia njooni mjini. Wamekuja mjini kichwa kichwa wamekula 5.
Kina nani hawako chini ya kiwango? Ina maana hawastahili kucheza Yanga.
Kwanza chini ya kiwango, unajua dada, ukiangalia chini ya kiwango wamechoka. Siku ile tulikuwa tumechoka sana. Si Yanga tuna mechi nyingi. Alafu si hatulazi vipolo, unajua. Hatuna hata kipolo. Ndio kitu kama hicho. Tunaongoza magoli, tunaongoza kuwa mfungaji bora, tunaongoza pointi, hamna mtu wa kutuzuia.
Mpaka ubingwa kwa hiyo.
Mpaka ubingwa si tarehe 8 dada. Tarehe 8 nitafuta, nitakupa 100,000 ninapotangaza ubingwa.
Mimi mnaniahidi sana, sitaki mambo haya.
Hii nakwambiaje? Hii si Baraka Mpenja. Naomba urekodi vizuri, uhifadhi. Naomba na hii sura uiangalie vizuri. Utapokutana na mimi nisipokuja uwanjani, hata niwe nimekufa, wewe njoo msibani watakulipa.
100,000.
Watakupa.
Unaitwa nani sasa hapo?
Mohamed Kasim Yanga lialia.
Yanga lialia. Tuzungumze kuhusiana na yale matano aliyoingia leo yale. Umeonaje?
Matano magoli mazuri kwa sababu hadi mlevi kafunga.
Mlevi ndo nani?
Mlevi wanamuita mlevi kafunga, amekuja kwetu anaita mlevi. Kwetu mlevi anatufaa zaidi.
Ambaye ni nani?
Okra.
Okra ndo anamuita mlevi.
Mlevi.
Unakubali kwamba Okra ni mlevi?
Aka sijui wao, si tunajua yule swala tano. Yule mtu wa dini tunajua si swala tano. Swala la ulevi wanajua wao waliokaa naye, lakini sisi kwetu yule ni mchezaji mzuri na tunampenda sana.
Goli lipi limekuvutia sana?
Goli lilonivutia mimi sana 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 la mlevi.
Goli la Augustine Okra.
Chuma imegonga Zizu.
Yaani mimi nakwambiaje? Goli la mlevi ndio limenivutia sana na nilikuwa natamani sana afunge ili awanyamazishe mdomo, na ndio maana alifanya hivi.
Kawanyamazisha.
Kawanyamazisha.
Goli lake lilikuwaje?
Alikuwa zuri. Kakimbia kapewa move nzuri na Gwede, kakimbia kapiga ngoma chuma. Haina ubishi, refa alete kati, watu tumefurahi kama hivi.
Gwede naye hana baya eh?
Hana baya, hamna mchezaji Yanga mwenye baya, wote yani safi tu. Yaani pale kocha katuchelewesha kutuingizia Skudu. Yaani si Skudu tunapenda, kuna vitu tunavipenda. Yaani tukishinda tano Skudu awepo, yani kuna vitu anatuchanganyia changanyia yani.
Mapiano zile.
Mapiano sijui nini yale. Si unajua tena?
Unafanyaje? Ndio hivyo. We. Kamaliza kazi. Bwana umeandikaje hapa?
Soma vizuri.
Sasa umeandika mtabiri ndo nani?
Mimi ndo mtabiri.
Sasa mtabiri ndo nini? Kwa nini mtabiri au mtabiri?
Mimi nimeitabiria Yanga magoli. Soma vizuri.
5-0.
Yes.
Ndivyo ilivyokuwa.
Ndio hivyo hivyo, sijakosea. Sijakosea.
Nini ambacho ulikiona kwa Ihefu?
Nimeshachungulia muda mrefu kwa sababu hawa watoto wadogo.
Hawa watoto wadogo tushawapatia dawa yao. Kwa kama dawa yao tayari ishachemka, tayari tumewapa dawa yao.
Watoto wadogo vipi na wao wamecheza vizuri?
Watoto wadogo wale wamecheza nini? Wangecheza vizuri tungewafunga goli 5. Kama
Dada, naomba
Zinatokea.
nilizotabiri mimi. Kama nilizotabiri mimi wangefunga goli 5.
nimalizie kitu kimoja.
Umalize.
Dada, ngoja kwa nimalizie dada. Samani nishindwa kumalizia. Kwa nini simu leo hazijaitwa? Wametublock.
Mmeblock.
Tumeblokiwa. Yaani kila tukipiga inablokiwa. Ndio maana leo hatujapiga simu.
Sawa,
Nimewafunga goli 5 kama mimi nilizotabiri. Mimi mtabiri wa Yanga, sawa? Nadhani sijakosea.
Wewe unaitabiria Yanga?
Mimi ndo nitabiria Yanga magoli. Ningesema magoli.
Ile mlivyofungwa na Ihefu ulitabiri au hukutabiri?
Ile mechi sikutabiri mimi. Ile mechi sikutabiri. Ile kama alidoangukia tu. Kama alitoka usingizini akadoangukia. Yaani ile sijui imekuwaje. Sasa ndio maana nikajiuliza leo, hawa watu walinifungaje fungaje? Dawa nimeitafuta nimeipata na nikatabiri kweli hawa kama nilivyozoea mimi. Hawa wanakula 5, yani chuma 5 bila kama nilivyotabiri. Soma vizuri nilivyoandika. Mimi umeona?
Nimeona. Na Aziz Ki nimeiona hapa.
Umeiona?
Nimeiona. Hebu weka vizuri tuione vizuri.
Umeiona?
Hii hapa Aziz Ki.
Umeiona vizuri? Sasa mimi sijakosea.
Imeonekana hiyo.
Umeona bana?
Wewe uko vizuri.
Sijakosea. Sijakosea. Mimi najua kutabiri. Mimi nimechungulia vizuri nikaona wale watoto hapa hatoki. Hafu uwanja wa nyumbani kwetu, uwanja wa Yanga huo, sio Azam.
Yanga vipi babu? Azam Complex. Azam Complex Chamazi.
Wakitaka tukwambie bei gani tununue. Gari bana pesa wewe.
Hawauzie.
Gari bana pesa kama kwetu. Kama unabisha.
Kwa mnautaka uwanja wa nani uwanja huu?
Yaani eneo lote hili kwa sababu kama nyumbani, kwa sababu kila mtu anayekuja hapa tunamkanda.
Na wenyewe inapigwa Jumapili.
Hata mwenyewe Azam tushamfunga sana. Subiri tarehe 17 tunakutana naye anayejiita mwenye uwanja wake.
Azam.
Yeah?
Azam FC.
Tunamkanda bao 5 na yeye. Tunamkanda bao 5. Akikaa vibaya.
Azam hii.
Mimi naenda kuchungulia, nitafute Ijumaa mosi. Si ndo tarehe 17? Ijumaa mosi nitafute. Mimi ni mtabiri. Tarehe 17 si Jumapili, nitafute.
Sawa, kwa nini Aziz Ki?
Aziz Ki nimemwandika kwa sababu anakimbizana kwenye mbio za ufungaji, yani za ufungaji bora. Nadhani leo akaingia kambani. Umeona bana, sijamkosea kumwandika yule fundi yule.
Sawa, leo amelingana na Feitoto magoli 12 lakini ana assist 7.
Kwa kigezo mpaka sasa hivi hizo assist. Mpaka sasa hivi tayari kinara, mpaka sasa hivi wampe tuzo yake. Mpaka sasa hivi ligi haijaisha.
Bachukue.
Mpaka sasa hivi yani hizo takwimu tu ulizotaja zinatosha kumpa kiatu. Ndio maana mimi nikamwandika. Mimi sijakosea kuandika kwamba mtabiri, sijakosea.
Wewe unaona kabisa kiatu kinaenda kwa Aziz Ki.
Kuna mtu wa kumlinganisha naye kiwango?
Fei naye anakuja vizuri. Si unaona karibia kila mechi anafunga.
Yule mtoto yake nepi tumemlea sisi wenyewe. Tunajua dawa yake. Yule anaweza akacheza, yule anaweza kuchukua kiwe, yani anaweza akachukua chochote. Tumemlea sisi wenyewe akatuletea jeuri. Umeelewa bana?
Anawajua vizuri na mkikutana naye hapo tarehe hiyo 17 ndo anafumueni.
Unasema hawezi akafurukuta, yule tutamweka mfukoni.
Vibaya vibaya.
Mi nyuma kule na ukuta wa Berlin, unajua Berlin na ukuta kule nyuma huwezi
Berlin. Ndio ukoje huo ukuta Berlin?
Ukuta wa Berlin kuna
Ndio ukuta gani huo?
Ukuta wa Berlin kule wapi kule?
Ukuta Berlin ndio upi?
Au ile Great Wall of China.
Unajua Azam watoto wadogo, umeona bana? Nyuma kuna vyuma pale, kuna nondo, au sio bana? Kuna Baka, kuna Jobu. Kwa ndio maana nakwambia tuna ukuta kule nyuma. Maana ukishasikia ukuta
Ndio ukuta wenu unaitwa Berlin ndio huo.
maana huwezi ukauvuka kirahisi rahisi pale. Yaani ukivuka umekufa. Ukivuka unapigwa kichwa. Unakufa pale, unaokota maiti wanaenda kupelekea nini? Samaki huko baharini wanakula. Sijui unasemaje?
Fika mbali. Unajiamini umefika mbali kweli yani?
Ukivuka ukuta unauawa. Kwa sisi tuna ukuta wa Berlin, maana ule ukuta uwezo kauvuka. Umeelewa? Uwezo kauvuka. Kwa hiyo mimi nazungumza kama mtabiri wa Yanga, mimi najiamini. Najiamini popote pale, hata ukiangalia sasa hivi timu yangu nzuri. Umeelewa bana?
Kwa popote unatamba unapopita wewe.
Timu popote pale, au sio bana? Popote pale.
Ile migoli nayo 5-0 ilikuwaje ile?
Ile migoli inatoa burudani, au sio bana? Paka kibendera pale, goli la mwisho lile la Okra. Alitaka alijipiga mweleka kwenda kuifuatilia ile move ya goli.
La mwisho si kwa Max au? La mwisho sio Max kwani?
No. Maxi.
Au hujaangalia mechi wewe?
Yeah. Nimelewa
Umesimuliwa. Au umelewa?
na ushindi nilikuwa nashangilia sana. Nilikuwa na ushindi, nilikuwa nashangilia kwa sababu mimi nimetabiri na kimetokea. Umeelewa bana? Yanga wanitafute, mimi nimechungulia.
Kutafute. Kwa sasa hivi Yanga kienda kucheza mechi wakutafute wewe utabiri.
Wanitafute. Wanitafute mimi.